Bismillahir Rahmanir Rahim. A'izai almushahidina walmushahidati, ahlan bihadharatikum. Ikiwa katika kipindi chetu Min Huna Nabda, leo insha Allah tutazungumzia masala ya mashiatullah katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye kitabu chake atuambia fa inna Allaha yudhillu man yasha wa yahdi man yasha. Je, hii ina maana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humchagua Ali na akampoteza na akamchagua Saidi akamuongoza? Na ikiwa huu ndio ufahamu wa sawa, je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapomchagua Ali kumpoteza, vipi kesho siku ya Kiyama amuhisabu kwa yale makosa aliyoyafanya? Huu ufahamu ni ufahamu ambao kwamba ni wa makosa, na hata walopita walikuwa wakifahamu hivyo, wakifahamu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye mwenye kumuongoza fulani na yeye ndiye mwenye kumpoteza fulani, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye mwenye kumjalia fulani awe maskini, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye mwenye kumjalia fulani awe tajiri. Hii ni ufahamu ambao kwamba ulikuweko pia wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia kwenye suratu Yasin, wa idha qila lahum anfiqu ma razaqakumullahu qala alladhina kafaru lilladhina amanu anut'imu man law yasha'u Allahu at'amahu in antum illa fi dhalalin mubin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonesha na kutupigia mfano kwamba walopita pia nao walikuwa wakisema maneno kama hayo, wanapoambiwa wa idha qila lahum anfiqu ma razaqakumullah, wanapoambiwa kwamba toeni sadaka, wao husema kwamba vipi tutoe sadaka na Mwenyezi Mungu ndo ametaka wao wawe maskini? Yani Mwenyezi Mungu ndo ametaka wawe maskini, vipi nyinyi mwatuamrisha sisi tutoe sadaka? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni wenye kuwajibu, in antum illa fi dhalalin mubin, hakika yenu nyinyi mko katika upotevu wa wazi. Yani hayo maneno ama huo ufahamu mnaofahamu kwamba Mwenyezi Mungu ndio mwenye kumjalia fulani awe maskini, huo ama ni Mwenyezi Mungu ndio mwenye kutaka fulani awe maskini, huo ni upotevu wa wazi. Na ndio kwenye aya nyingine Mwenyezi Mungu asema waqalu law shaa arrahmanu ma abadnahum, na wasema lau Mwenyezi Mungu angetaka hatungewaabudu. Yani Mwenyezi Mungu ndo atakaye mtu aongoke ama ndiye atakaye mtu apotee. Haya ni maneno ambayo kwamba ama huu ni ufahamu waliokuwa wakiufahamu, ambao mpaka leo pia kuna watu wanafahamu ufahamu huo ambao sio ufahamu wa sawa. Kwa hivyo leo tumechagua baadhi ya aya kueleza maana ya mashiatullah na ufahamu uliosawa wa mashiatullah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an asema faman zuyina lahu su'u amalihi faraahu hasanan fa inna Allaha yudhillu man yasha wa yahdi man yasha. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwamba fa inna Allaha yudhillu man yasha wa yahdi man yasha. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mashiatullah ya Mwenyezi Mungu, yeye ndo ametaka kwamba kuwe na upotevu na yeye ndo alotaka kuwe na uongofu. Sio kwamba maana Mwenyezi Mungu yampoteza amtakaye na yamuongoza amtakaye, la. Katika fa inna Allaha yudhillu man yasha wa yahdi man yasha, maana yake Mwenyezi Mungu ametaka kuwe na vitu hivi viwili, aldhalala walhuda, upotevu na uongofu. Lakini sio kwamba Mwenyezi Mungu anamjalia fulani awe aongoke na yamjalia fulani awe ni mwenye kwenye upotevu. La, abadan, Mwenyezi Mungu hajali, hafanyi jambo kama hilo kabisa. Bali wewe mwanadamu ndio unaichagua katika hivyo viwili, ima uongoke ama ima upotee. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamchagulii yoyote, Kwa hivyo maana fa inna Allaha yudhillu man yasha wa yahdi man yasha, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mashiatu yake, katika matakwa yake ametaka kuweko na upotevu na uongofu. Lakini huu upotevu ni wewe ambao kwamba utakwenda kwenye upotevu, na huu uongofu ni wewe ukitaka ndo utakwenda kwenye uongofu, wala sio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na dalili ya haya maneno ni neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati aliposema, inna anzalna alayka alkitaba linnasi bilhaqqi faman ihtada falinafsihi, faman ihtada falinafsihi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia, inna anzalna alayka alkitaba linnasi bilhaqqi, hakika yetu sisi tumekuteremshia kitabu kwa watu na kitabu chenyewe ni kitabu cha haki. Faman ihtada, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa anatuonesha akituambia kwamba yule ambaye kwamba ihtada, hapa tau tuambiwa ni tau taf'il, yani wewe mwanadamu ndio unayekwenda mbio kuutafuta ule uongofu. Faman ihtada, wewe ndio mwenye kuutaka ule uongofu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hateremshi uongofu wala hateremshi upotevu kwa fulani, la. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ateremsha kitabu. Ndani ya kitabu ameeleza ukifuata njia hii ni utaongoka na ukifuata njia hii ni utapotea. Kwa hivyo wewe mwanadamu ndio unaichagua katika hizi njia mbili. Kwa hivyo haya ni mashiatullah aliyotaka Mwenyezi Mungu kuwe na uongofu na upotevu, na huu uongofu wewe ndio unakwenda mbio kuutafuta uongofu na wewe ndio unakwenda mbio kuutafuta huo upotevu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumuongoza Sayyidina Umar ibn Khattab, bali Sayyidina Umar ibn Khattab yeye mwenyewe ndiye aliyekimbilia katika uongofu, akamwamini Mtume Muhammad na akakiamini kitabu na akawa ni mwenye kuongoka. Na Abu Jahli Mwenyezi Mungu hakumpoteza, la, bali yeye alikimbilia katika upotofu, akamkufuru Mtume Muhammad na akakufuru kitabu, akawa ni mwenye kupotoka. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamuongozi yoyote, bali wewe ndiye unayekwenda mbio kutaka ule uongofu, wala hampotezi yoyote, bali wewe ndio unayekwenda mbio kuutaka ule upotefu. Kwa maana faman ihtada fali nafsihi, yule mwenye kwenda mbio kutaka uongofu fali nafsihi, ni kwa nafsi yake, atajitakia yeye mwenyewe, yeye ndiye atakayefaulu kesho yaumul qiyama. Aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia, walau shaa Allahu laja'alakum ummatan wahidatan walakin liyabluwakum fima atakum fastabiqul khairat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya hii asema walau shaa Allahu, na lau angetaka Mwenyezi Mungu, laja'alakum ummatan wahidatan, angewafanya nyinyi muwe umma mmoja, lakini Mwenyezi Mungu hakutaka hivyo. Katika mashiati yake hakutaka kuwe na umma mmoja, ametaka kuwe na ummatu Naswara, ummatul Yahud na ummatul Qur'an ambayo ni umma Mtume Muhammad. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hakutaka kuwe na umma mmoja, wala ushaa Allahu laja'alakum ummatan, na lau angetaka, lakini Mwenyezi Mungu hakutaka, ametaka kuwe na umma tofauti, ummatul Qur'an, ummatul Taurat na ummatul Injil. Kwa hivyo hata tukitaka tufanye umma mmoja haiwezekani, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashataka katika mashiati yake, ashataka kuwe na umma tofauti. Kwa hivyo hata tukakusanyika tulitaka hilo jambo haliwezekani, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wama tashauna illa an yasha Allah, yani sisi hatuwezi kutoka katika mashiatullah, yale aliyoyataka Mwenyezi Mungu ndiyo hayo sisi tutachagua katika hayo, hatuwezi kabisa kutoka. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu aliposema walau shaa Allahu laja'alakum ummatan wahidatan, kuna baadhi ya watu wasema kwamba baada ya muda fulani ulimwengu mzima utakuwa ni ummati Muhammad. La, abadan. Huyo anayesema maneno kama hayo, huyo hajasoma Qur'an. Mwenyezi Mungu hapa anakuambia walau shaa Allahu laja'alakum ummatan, haiwezekani kabisa kuwe ummati mmoja kabisa, haitowezekana ila qiyami saa, Kwa hivyo kutakuwa na ummatul Yahud, ummatul Naswara na ummatu Muhammad ambao ni ummatul Quran. Hii itakuweko ila qiyami saa, haiwezi kabisa kuondoka. Kwa sababu gani? Kwa sababu wama tashauna illa an yasha Allah, mashiatullah, hivyo ndio alivyotaka, na hatuwezi kutoka nje ya mashiatullah. Aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukura au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yashau aqima. Siku zote sisi husema kwamba fulani Mwenyezi Mungu amemjalia apate mtoto wa kiume, fulani amemjalia apate mtoto wa kike. Siku zote sisi ndio wenye kusema hivyo kwamba Mwenyezi Mungu ndio mwenye kukupa mtoto wa kiume na mwenye kukupa mtoto wa kike. Na kulingana na hii aya, yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukura au yuzawijuhum dhukuranan wa yaj'alu man yashau aqima. Lakini aya kama hii ni sivyo hivyo tulivyofahamu. Aya kama hii ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutajia hali nne. Hali nne kama hizi, haya ni mashiatullah, ni matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alotaka katika ulimwengu kuweko na mambo kama haya manne. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ametaka kuwe na mtoto wenye kupata mtoto wa kiume na wenye kupata mtoto wa kike, kuna wenye kupata mtoto wa kiume na kike, na kuwe na al-uqmu. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuchagulii fulani akapata mtoto wa kike wala fulani, ametaka katika mashiatullahi, mashiatullahi, mashiatu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hivi vitu vinne, kuna fulani atapata mtoto wa kiume, wa kike, wengine wa kiume na wa kike, na wengine, na ametaka kuwe na al-uqmu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ametaka hizi hali nne ziweko katika dunia, ametaka, lakini hamtakii fulani ili apate wa kiume, fulani apate wa kiume na wa kike, la, hamtakii. Katika mashiatullah ametaka viweko hivi vitu vinne, na mwisho kuweko na al-uqmu. Al-uqmu ni ule wakati ambao kwamba mwanamke anafikia hawezi tena kuzaa, yani ni ule umri ambao kwamba amekata tamaa kabisa kwamba hawezi kuzaa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu katika haya ni mashiatullah, ni matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndivyo alivyotaka kwamba mwanamke kuna umri fulani ukifikia hazai tena. Hiyo ndio maana aqim. Ndio Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alipotaja huyu kuhusu kisa cha Nabii Allah Ibrahimu na mke wake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema ajuzun aqim, yani mke wa Nabii Allah Ibrahim alikuwa ameshapita ule wakati wa kuzaa, ule umri wa kuzaa umeshapita. Kwa hivyo aqimu ni umri wa kuzaa, ukishapita huwezi tena kuzaa. Hiyo ni mashiatullah, Mwenyezi Mungu ameyaweka na wala hatuwezi kuyaondoa. Kwa hivyo haya yote ni mashiatullah, Mwenyezi Mungu, kwa sababu sahihi tiba imefikia. Lau wewe ikiwa tusema kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anayekupa mtoto wa kiume na Mwenyezi Mungu ndiye anayempa fulani mtoto wa kike, kwamba yeye ndiye anayetegua Mwenyezi Mungu. Sahihi tiba imefikia kwamba lau hutaki mtoto wa kike wataka wa kiume, inawezekana kwa tiba, na lau hutaki mtoto wa kiume wataka wa kike, inawezekana kwa tiba. Sasa je, tumebadilisha mashiatullah? La, hatukubadilisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka haya. Kwa hivyo wewe ndio unaichagua katika hizi. Hata al-uqmu, yani kutozaa, ikiwa hujafikia umri wa kutozaa, ikiwa hujafikia na ukataka kuwa na ukmu, yani kutozaa tena, waweza kwa njia ya tiba ukafanya, lakini huwezi baada ya kuwa ushapitisha ule umri ukataka kuzaa, hakuna tiba hiyo, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndivyo alivyotaka iwe hivyo. Mwanamke akifikia umri fulani hazai tena. Kwa hivyo hizi zote ni mashiatullah, zote ni matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini sio kwamba Mwenyezi Mungu anamtakia fulani azae mtoto wa kiume na anamtakia fulani azae mtoto wa kike, la, abadan. Haya ni mashiatullah.
Na pia kuna aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia, qul illahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha. Sisi husema kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anayempa uongozi. Almulku ni as-sulta, uongozi, uwe ni rais, uwe ni mfalme, uwe ni manager, uwe ni supervisor, yote yani wewe uwe ni una uongozi, waweza kuongoza watu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu, sisi husema kwamba Mungu ndo amempa uongozi fulani, rais fulani Mwenyezi Mungu ndo amemchagua, ndio misemo yetu hiyo. Lakini la, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aya kama hii ni qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha. Hii inamaanisha kwamba Mwenyezi Mungu ametaka kuwe na uongozi, yani kuwe na viongozi, lakini sio kwamba anamchagulia fulani awe kiongozi. La, uongozi ni wewe unaenda mbio, unafanya bidii, unaupata ule uongozi. Alokuwa rais sio kwamba Mwenyezi Mungu ndo amemchagua, la, ni amekwenda mbio mpaka akaupata ule urais. Anayekuwa meneja sio kwamba Mwenyezi Mungu ndo amemchagua awe meneja, la, ilmu alionayo amekwenda mbio, akaelimika, akawa ni mwenye ujuzi, ndio akapata cheo kama kile. Kwa hivyo sio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala acha mchegua fulani awe kiongozi, la, Mwenyezi Mungu anachegua mitume, mitume ndo anachegua, lakini viongozi la, abadan. Kwa hivyo ndugu Waislamu, mashiatullah, matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunataka tufahamu vizuri na wala tusimsingizie Mwenyezi Mungu jambo ambalo kwamba hakulifanya, kusema kwamba Mwenyezi Mungu ndo alotaka. La, haya ni mashiatullah, na tumeona maana fa inna Allaha yudhillu man yasha wa yahdi man yasha, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mashiatu yake ndo alotaka kuwekwa hivi vitu viwili, alhuda wa dhalala, wala sio kwamba yeye ndiye anayekuchagulia. Na tukatoa dalili, Mwenyezi Mungu amebainisha kwenye Qur'ani aliposema faman ihtada, kwamba wewe ndio unayekwenda mbio kutafuta ule uongofu, wala sio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayekuongoza. Wa ila liqa'in akhar bi mashi'atillah, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.